Breaking news, Simba yamtambulisha beki wa katikati kutoka Ivory Coast. Na mwanafamilia wa Mam Media, ni ukumbushe kama ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu za kimichezo na burudani kwa urahisi zaidi. Naam, beki wa katikati kutoka nchini Ivory Coast Oliver Traore rasmi ametambulisha na wekundu wa Msimbazi. Na hii ni baada ya Steve Barker kuhitaji wachezaji watano katika maeneo muhimu. Kumbuka Steve Barker alihitaji beki wa kushoto akamletea Nickson Kibabage, amehitaji beki wa katikati amemletea Oliver Traore, lakini kumbuka eneo la ushambuliaji pia alikuwa anahitaji na amepewa Gueye kutoka Senegal. Bila shaka Simba wanakwenda wanatimiza malengo ya Steve Barker, kazi tabaki kuwa kwake kwa sababu aliwakataa Chamou Karaboue, alimkataa Mligo, akamkataa na Steve Desse Mukwala na akahitaji aletewe mibadala wa hawa wachezaji na ameanza kuletewa tayari, watatu wameshakushatua, bado wawili kwa mahitaji anayoyahitaji yeye. Naam, Steve Barker kutoka Ivory Coast, Hans Rafael alimposti kama siku tatu kama sio nne hapo nyuma, akaandika kwamba Simba wako wanafanya kila namna kuhakikisha kwamba wanakamilisha usajili wa Oliver Traore kutoka nchini Ivory Coast, lakini ilikuwa ni kama tetesi, kumbe ni kweli mnyama Simba yuko kwenye rada za kumsaka Oliver Traore. Bila shaka tutamshuhudia zaidi na kwa ukubwa zaidi kwenye NBC Premier League kwa sababu amekuja kipindi hiki ambapo ligi zinaendelea kwenye NBC, lakini pia tunaelekea kwenye michuano ya kimataifa barani Afrika. Kumbuka mchezo unaofuata wa Simba ni dhidi ya Esperance de Tunis nchini Tunisia. Lakini yote kwa yote mahitaji ya Steve Barker yameanza kutimizwa, kazi tabaki kwake yeye kuhakikisha kwamba klabu inasimama vizuri. Kumbuka mchezo wa juzi wa NBC, anaweza kusema ndo mchezo wake wa kwanza wa NBC. Hakuonyesha uwezo wote Steve Barker na hakukuwa na mbinu yoyote ambayo imeonekana nzuri kwa klabu ya Simba. Zaidi zaidi klabu ilicheza chini ya kiwango, kitu ambacho kiliwafanya mashabiki wa Simba wawake kweli kweli. Lakini yote kwa yote ni kwamba anatimiziwa mahitaji yake. Alihitaji beki wa kushoto amepata, amehitaji beki wa katikati kapata, alihitaji mshambuliaji kapata. Uongozi wa Simba unawajibika vizuri kweli kweli. Kazi inabaki kuwa kwake yeye na benchi lake la ufundi, namna gani watawasuka wachezaji ili iwe Simba tishio kama ilivyozoeleka barani Afrika. Wana kibarua kigumu kwenye michuano ya klabu bingwa kutokana na matokeo aliyoyapata awali, lakini mpaka wakati huu mnyama Simba ana hali mbaya kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia kwenye NBC Premier League. Na kumbuka huko Mapinduzi na kwenye hawakufanya vizuri. Kwa hiyo Steve Barker ana kazi ya kufanya ili kurudisha morali ya mashabiki wa klabu ya Simba. Nikukumbushe tena mwanafamilia, kama ni mara yako ya kwanza usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu.